Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya, but ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this, nijue mwenye nadili na yeye.
Mm. Mm.
Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale, kaa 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 kaa.
Okay, nimekaa. Ah ah, you should.
Mike, si ukae muong.
Ah, ah, akae kwanza.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Mbona sina ananishika? Si akae.
Kukushika si
Kweli kukushika na wewe ni bebu wangu.
ni nini, kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni bebu wake?
just nini kuhug?
Why?
Sit.
Ah,
Tuachane na mambo na biashara sasa. Nimekuja, mtoto yuko hapa. Sema unatakaje?
ndio huyu ako na hapa.
Yes. No.
Huyu hata hakuwa pia in airport.
We labda hata hukukuwa London, we labda hata ulikuwa pale Kisumu umejificha.
Ni sawa mahali tu nilikuwa mimi, sina shida.
Unakuja kutuambia ulikuwa London hapa, hata ni kama ulikuwa umejificha kwingine.
Kwa hivyo wewe ulikuwa umekuja kusimamia DNA kama
Ni sawa.
Ama we hata uzalishi, labda mbegu ulituma hata si zako.
tutafika.
Ndio maana uko confident ukisema mtoto si wako.
Oh.
Ama ulienda ukachukua ni za wenyewe kwa sababu uko very confident unasema mtoto si wako.
Kwa hivyo hazikuzalisha. Madamu, unaonekana unajua mengi, lakini
Hapana, ni kwa sababu hapo unakana na wewe ndio ulituma mbegu. Ama hizo mbegu hazikuwa zako. Yeye ni mwizi, yeye ni nini?
madamu
Peana tu simu tuone vile huyu sijui ni wakili wake ama ni nani amsaidie.
Lakini swali yangu ni simu na mtoto inahusika wapi?
Si hizo, achana na yeye. Si wamesema hiyo simu ndio atatumia. Hata sisi hatujui. Kwa hivyo mpatie.
mimi hata situmii simu, mimi sitaki simu.
Haya, tupeane simu, sijui.
Mimi sina haja na simu yako, so
Peana tu simu tuone.
Hi guys manze. Masaa imeenda, huyu msichana amekutuambia anafika. Masaa imeenda enda, pia sisi tumengoja ngoja, ni kama hatuoni, ni kama tunamuona, lakini whichever time you are watching manze at Kito Smart KE TV. So leo ni ile siku. Leo ni ile siku amesema amefika na sisi hatumuoni. So tungojee tuone. Ni yeye.
Mm.
Ongea naye kama ni yeye.
Hello.
Hello, sis.
Eh? Umefika wapi?
Nimeachwa huku Uber hata imesema iwezi ingia huku. Ni wapi kwani ni wapi huku mko kwenye kunakaa vichaka?
Mwambie si vichaka, mwambie ni uwanja, hata shule ndio hii hapa.
Uko wapi? Tuko hapa kwa
Nimewekwa hapa kwa mandoma tu ndizo ninaona na nyasi na nini hapa.
Oh, nimekuona, nimekuona.
Akuje.
Oh.
Kuja.
mwambie akuje direct.
Kuja direct.
Na huko kwenye mnanileta huko kwa kichaka ni nini hiyo unafanyiwa huko? Kwani umefungwa makamba?
Ah ah, we kuja. Hapana, niko sawa kuja.
Sawa. Na unajua mtoto anashughulikia sana.
Eh.
Sitaki afanyiwe kitu mbaya.
Ni sawa basi we kuja, kuja. Niko sawa.
Sawa.
Eh.
Ndio huyo mimi sasa, wacha nikuje.
Ni sawa.
Na wewe nakukea aje?
Mbona huyo mtoto hata kuja.
Why these people really care about you?
Hmm?
How these people really care about you?
Anakujali sana.
Because I'm the last born.
You are not.
I'm the last born.
You are not.
I am.
You are the first.
No.
Wewe unatuambia you are the yaani you are
Hata kama ni lazi. Mbona huyo mtoto anaogopa kuletewa mama yake?
Mike unaonaje ukioa last born?
Okay, sina shida na last born.
Kwani last born ni shida? Last born ni shida.
Sina shida na last born.
Kwani last born ni gharama? Kitu.
Last born si shida.
Na
Utapitia hapa hivi, hapa kuna ama upitie hapa. Uchuzi hapa ama pale.
Lakini mbona ni sawa tu, wacha akuje.
Chengeri. Hey. Kuja mahali popote penye unaona mguu yako itakanyaga, si ndio?
Kuwa sawa tu huko.
Director unasema hii mic iko sensitive kwa sauti, tuongelee mbali kidogo, si ndio? Iko sensitive. Karibu.
Inashika all round.
Asante.
Karibu, have a seat. Have a seat. Have a seat. Sasa najisahau wingi.
Kitu unanisalimia.
Unaitwa
Sawa,
Kwaje?
Ann sasa.
salimia wewe.
Poa sana. Haya.
Kwani unamjua?
Ann, unajua huyu?
We. Si we naonanga kwa mapicha.
Huyu ni yeye. Leo tuko na zawadi.
Mapicha gani? Mapicha gani?
Ah.
Ni mic shika hii.
Kwani London imekuwa Kenya tena ama?
Nilitembea tu kidogo.
Kwani na
Kidogo tu.
Kidogo tu, alafu nirudi.
London itakuwa.
Yeah. Hata nijakuwa Kenya, nimetembea tu kidogo. Yeah, nione familia alafu nirudi.
Mike, I think you can take over kwa sababu mtoto amefika, you are the one to take over.
Yeah, exact.
Si ni kweli?
It's okay.
Yes, now you can take over. Kila kitu mtaongea kila kitu kenye huyu atataka. Mimi niko hapa.
Sawa.
Yeah, so nilikuwa nimetembea kidogo, nikuje nione familia. Yeah, unajua nimekuwa London na nimekuwa na familia na hata sijawahi waona. Sasa nani Yvonne venye alikuja peke yake.
Nika insist nataka kuona watoto, nataka kuona mtoi.
Eh.
Yeah, nikasikia mtoto wako na wewe.
Eh.
Leo nikasikia ako na wewe.
Mm.
Nikashindwa kwani kunaenda aje? Mama mtoto leo ana kangi na mtoto wake. Nikasema tu niwafanye nini, nifanye nini?
Eh.
Nikuja nione mtoto.
Eh.
Yeah, ndio maana tumekupigia.
Eh.
Yeah, nijue mnaendeleaje.
Karibu hata nishindwe ni wakora ama ni kina nani? Eh?
Ah, si wakora. Si.
Uh-huh.
Ah, nilikuwa tu sawa, nilikuwa safe.
Ilikuwa sawa eh?
Eh.
Okay.
Ni alikuwa anataka kuona mtoto sana, aliinsist sana kuona mtoto.
Eh.
Yeah, unajua lazima uinsist.
So anakaa ni kama aniamini niko na mtoto na yeye.
Mm. Mm. Eti ya kuamini.
Eh.
Si kukosa kumwamini because kitu ya kwanza airport huyo sister yako hakukuja.
Eti eh? Ati?
Hakukuja airport.
Hakukuja airport?
Siku ya kukuja hakukuja.
Eh, hiyo ndio inafanya useme uamini kama mtoto si wako.
Eh.
Unajua
Kwani airport ndio mlikuwa mnaenda kupatia mtoto hapo?
hapana, unajua si
Airport na mtoto inakujia wapi?
okay, sisemi ati airport, lakini okay, is okay.
Tuende pole pole Mike, eh?
Airport angekuja nilete mtoto, tungeongea, unaona?
Ah. Eh. Mhm.
Tungeongea. Si familia yangu yote ilikuwa hapo.
Sasa wewe umeanza kwa kusema Umesema umekuja kuona familia, eh?
Mbona kutoka Yes.
Familia umekuja kuona ni gani?
Familia yenye, na ndio maana nakasirika, maana kutoka nikuje airport, huyu hakukuwa pia hakukuja kwa airport.
Unamaanisha nini? Mm. Mm. Airport alikuwa anajua unakuja.
Lakini nilijua, lakini nilimueleza kila kitu.
Si alikuwa anajua.
Mm.
Nilimueleza venye
Akaniambia ako busy,
Mm.
kutakuwa.
sikatai.
Mm.
Siku ile ingine tulimiti kwa hoteli,
Na hiyo story tukaongea.
Mhm.
hakukuja na mtoto. Hata leo
Sasa msinizubaisha na mastori. Niko na mtoto hapa nimemleta. Mlikuwa mnataka aje?
okay, mtoto
Mtoto mnataka aje na yeye? Kwa
Anataka
umeleta
sababu unataka leta
kumuona yeye mwenyewe.
kumuona mtoto. Wewe Mike, mtoto anakujanga kuona kwa kichaka.
mtoto,
Eh? Si mtoto kama baba ambaye ni responsible, unakuja unaona mtoto pale nyumbani, unaona mtoto anaishi wapi.
si kuona kwa kichaka. Unajua sasa ningemuona wapi?
Sasa hata ukiuliza mtoto ametoka wapi sasa utasema ametoka wapi.
Saa hizi nikuulize, huyu hata sijui anaishi wapi, sister yako sijui kazi.
Na unasema ni familia umekuja kuona.
Ndio maana nilikuja na sasa venye nilikuja, mbona hakukuja airport? Ningejuaje?
Sasa.
Hata huyu
Ah, si nilikueleza kila kitu hiyo siku yenye tulionana kwa hoteli.
mtoto huyu mtoto hata ni kuinsist, nimeinsist akuje.
Sawa, si amekuja sasa, si ndio huyu?
Aya. Semeni sasa mnatakaje sasa?
Okay,
Mtoto yuko hapa.
Ah, mimi kenye nilikuwa nataka juu alikuwa na insist sana kuona mtoto.
mtoto
Mm.
Sasa nikakupigia simu ni umletee mtoto
Mhm.
lakini first time mbona huku kuja na mtoto?
amuone.
Na mimi ndio caretaker wa huyu mtoto.
Wewe ndio kiateka kama ndio mama yake.
Unaona? Mama yake ni huyu. Eh? Wakati uliacha unataka mama ashindange ameshika tu mtoto hivi.
Kwani wewe una kazi ya kufanya?
Huyu mtoto
Ati wewe ushinde ukibeba mtoto wa mwingine?
si huyu mtoto ni wa sister yangu. Kama sister yangu ameenda kuhustle huko, anaacha mtoto na nani? Unataka aende akamwache daycare ndio ufurahi?
Si daycare.
Eh? Kukaa na sister yake na kukaa na daycare ni wapi?
Huyu ni mtoto wa kukaa mama amlee, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Si mtoto wa kukaa kama ana mama yake.
Mhm. Huyo mama mwenye anamlea ni nini umemwekea ya kumsaidia kupata pesa? Umemwekea biashara?
Si nimwekea kazi.
Niko na ile yenye tunafanyanga pale Riri hiyo.
Oh, hiyo ni ya huyo amekuwekea.
Eh, lakini unaona ni pesa alikuwa ananitumia na
Eh.
Na si kazi nilikuwekea sasa.
mimi nikatumia akili yangu,
Mm. Mhm.
niweke biashara nayo.
Mhm. Mhm. Ah, hiyo ni mzuri.
Sasa
Lakini hata kama ni biashara, eh?
Yes.
alafu namwambia,
Sasa akienda huko town kutafuta vitu za biashara, nabebana na mtoto.
alafu mwambie muulize juu eti hiyo
Ah, wacha sasa kuenda.
Mbona wewe angekutuma kuendea hizo vitu town?
Oh, unataka mimi nikaendee vitu.
si biashara ni yangu, aniangalilie mtoto,
Unamwachanga kwa siku ngapi?
si ati namwacha kwa siku ngapi, pia anakujanga naye hapo kwa kazi.
Ah, sasa hii unaanza kuuliza maswali. Hizo miaka zote umeishi London, umejua mtoto amekuwa akikaa aje?
Unajua okay, nimekuwa nikiwa London nimekuwa nikijua Yvonne is a caring kulingana
Hiyo miezi 3 nini umekuwa London? Mtoto alikuwa anaishi aje? Mm. Mhm. Na mtoto ako na shida
Na mbona saa hii
venye,
yoyote?
kwani saa hii sijakuwa kiari?
Mtoto ako na shida yoyote?
lakini kutoka nikuje,
Ah, saa hii sijakuwa kiari.
Turudi pale ulisema kwanza unashuku mtoto si wako. Wacha na hizi mambo za umeacha mtoto wapi, mtoto wapi, mtoto wapi.
Ah, swali yangu ni amesema akiwa huko alikuwa anajua niko caring.
Hmm? Mm.
Saa hii si uko caring?
you are not caring because kama ungekuwa mama caring,
Why?
Mm.
first day ungekuja na mtoto.
Mm.
Kama unajua mimi ndio baba yake.
Mm.
Eh? Hata ungesema ati mimi ndio niko na haja na kuona mtoto.
Mm. Mm.
Hakuna mama ananga haja na mtoto aone baba yake.
Mhm.
So chenye kimefanya unaona kabla hata ukuje, Huyu sister yako.
Na si ndio maana amepiga simu, eh? Mm.
Mimi nilikuwa nimemwambia mambo ya angekuja na mtoto. Hiyo hata si kitu ya kuambiwa ati
Haizi kuja na mtoto kwa sababu
amesema sisi ndio tuko na haja na yeye.
Na mtoto.
Na si ni ukweli, kwani huna haja na mtoto?
Juu kila wakati ana shida akiulizia mtoto na mtoto.
Yeye ana haja, huyu ana haja ya kuleta mtoto kwa baba yake.
Hapana, si hivyo, kwa sababu vitu zinaenda na mpangilio. Huwezi niamkia asubuhi unaniambia leta mtoto nimuone.
Mpangilio gani?
Hapana.
Mpangilio gani? Nimekaa one week for now. Sijaiona mtoto. Nimekaa one week.
Na wewe ni gani mzuri? Ni wewe kukuja nyumbani kuona mtoto ama ni yeye anabebana na mtoto, anapanda magari anakuja kukuletea mtoto kwenye huko?
First, anajua mzo
Kwani wewe uko na ni wewe ni special aje unaletewa mtoto eh?
Hata swali.
Huwezi kuja uone mtoto.
sisemi I'm special.
Ni mtoto akukute mtoto akukute kwenye huko umuone eh? Na wewe uko na miguu zako mbili na uko na pesa, badala upande gari uende uone kwenye mtoto yuko. Hiyo hata ifai kuwa issue ya kuongelelea.
Okay. Nimekuwa nikipigia dada yako simu, wewe unachukua simu unaniambia yuko karibu, si ndio?
Unajua wewe una point fingers, dada yako, dada yako, na wewe side yako umefanya nini wewe kuhakikisha?
Unajua lazima ni mblame because
Juu hata pesa ya kukuja, hata pesa ya kukuja hapana, wacha tuongee.
unajua unaona ni kama hata mnakuwa mnapanga hii kitu na wewe because kulingana na venye
Hata pesa ya kukuja hapa lazima
Kupanga kitu gani?
unaongea, mbona unamtetea sana?
Ndo nikuje hapa. Si nimekwambia hata ulipe Uber. Hata ukuwa na akili ya kusema huyu mtoto, ulikuwa unataka mtoto afly hivi akuje.
Kwani niulize ile kazi nimewafungulia
Mmetufungulia ama
sasa si mmesema mnakuanga wawili?
Sasa nikuulize.
kwani
Hapana.
Hiyo kazi nimeona
Hiyo kazi umeuliza na si mko na yeye hapa leo. Eh? Mimi si nilikuwa na mtoto. Hiyo kazi si imefungwa?
mimi pesa zile nilituma juu ya huyu mtoto.
Aya, tuachane na mambo na biashara sasa. Nimekuja mtoto yuko hapa. Sema unatakaje?
ndio huyo mkafana hapa.
Yes. Na uharakishe, mimi sitaki ku waste time. Mtoto hata ako hapa anapigwa na baridi. Unakuja kumuonea
Utaki
Alafu
mtoto kwa kichaka na umetoka London.
kuwezi
unajua anaona ni kama penye nimemwambia siwezi kuja na mtoto juu ya baridi. Juu nikikuja na nimveni ameniita hapa.
Mtoto hata ni kufungana amefungana saa hizi.
hata ile siku ingine mbona hukumleta na mbona hukumleta?
Na wewe unajua ninashindwa.
Sasa umekaa wiki ngapi hapa? Umekaa wiki 1
Si one week.
Kwa nini kila siku unaitishanga mtoto?
week.
Najua wewe ulikuwa unajua nakaa 3 days nirudi, si ndio?
Nyamazeni.
Mbona ulikuwa umejificha hizo siku? Ni kama ulikuwa umejificha ndio nirudi.
Nyamazeni, nyamazeni.
Ama ni pesa zangu mnataka kutumia tu?
Wewe ujui kwenye anaishi.
Pesa kutoka hiyo wiki moja umekaa huku, kuna pesa yote umetuma?
Ulikuwa na sijatuma kitu, lakini mbona wewe nimekuwa nikipiga simu unakata, sister yako ananiambia yuko.
Na mbona unasema
Na wewe nikuulize kama mwanaume.
Mbona juu shida imekuwa nikitaka kuona huyu mtoto ndio imekuwa shida.
Nyamaza. Nyamaza please. Nyamaza. Wewe ukipiga simu usikie ni mteja, ujui huyu msichana anaishi wapi? Ni aje ujui msichana wako anaishi wapi? Unawaita familia.
Sasa nitajuaje mimi nikiwa London?
Familia yako ujui uliwacha wapi?
Mimi nitajuaje akiwa London?
Unakuja kutembelea familia yenye ujui inaishi wapi?
Wewe unajua hata hufai kuongea mambo hujui. Juu wewe unaongea mambo hujui.
anaongea vile iko.
Ni yenye nimesikia hapa.
Si venye iko.
Ni yenye nimesikia hapa.
Wewe ni venye mmepanga na yeye kwa nyumba.
We nyamaza, wanyamaza
Tumepanga aje na yeye kwa nyumba?
Juu
tafadhali.
Nikikuja hapa nilikuwa najua tunakuja kuonana na wewe.
sister yako anaonekana anajua mengi. Juu hata venye anaongea na ako na confidence ya kuoneshana.
Hapana, niko ni zile accusation umeanza kusema eti yo anazima simu anapotea, sijui aleti mtoto, eh? Na wewe umefanya nini? Makosa yako ni gani?
Mimi sikatai. Mimi kukuja London, niliambia your sister nakuja London kukuja kuona mtoto na nikapanga safari. Si ndio nilikuambia? Nikafika. Kufika huyu hata hakuwa pia in airport.
We labda hata hukukuwa London, we labda hata ulikuwa pale Kisumu umejificha na unakuja kutuambia ulikuwa London hapa, hata ni kama ulikuwa umejificha kwingine.
Ni sawa mahali tu nilikuwa mimi sina shida. Kwa hivyo wewe ulikuwa umekuja kuita sister yako ndio akuja kunini hapa kupiga makelele.
Hapana, useme chenye unataka sasa.
Si tumempigia tukiwa na sisi wote hapa. Nimemwambia venye atasema.
Wewe ndio nimeoa ama ni sister yako?
Wewe ukiguza sister yangu ni kama umeniguza. Tafadhali. Hapana, kabla umjue tulikuwa tunajuana, tumelelewa pamoja, namjua vizuri sana.
Wewe ndio nimeoa.
Yeye aongeangi, anaongea tu polepole.
Unamjua vizuri.
Mimi ni moto. Eh?
Oh, wewe ndio unamuongelelea.
Mimi ni moto. Eh.
Wewe ni moto.
Mimi ni moto.
Haya tutaona no.
Yes. Sasa useme chenye unataka na mtoto.
Sasa
Anataka kuona mtoto, mpe mtoto aone.
chukueni mtoto wenu, hata simtaki, hata sitaki kumuona. Namuona wa nini?
Ati utaki, ati nini? Ati
Namuona wa nini?
Ati
mtoto wetu.
Kama sasa mnaongea hivi.
Eti mtoto wa nani?
hutaki kuona mtoto mgani?
Mi mtoto wa nani? Mimi hata huyo mtoto sitaki kumuona.
Hutaki kumuona?
Eti utaki kumuona? Eh?
Hata sitaki kumuona mimi.
Eti utaki
Hebu mpatie amuone. Hebu mpatie amuone.
Sitaki because
Mpatie amuone saa hii.
kuna kitu moja, huyu sister yako ni kama yeye ati ni kama yeye bibi yangu.
Eh.
Mbona unaacha sister yako aniambie venye anataka?
Siwezi nyamaza hapo unamwambia.
Mimi nimekuwa mpole, nimekuwa mpole pale, nimekuwa mpole.
Hamwezi nifanyisha kazi ya kuleta mtoto hapa alafu unakuja kuongea hapa sijui nini hapana.
Unaona madam, madam. Madam, kwenye umetoka mimi sijakuwa ati wewe sikujui, si ndio?
Wewe nyamaza.
Wewe unanijua?
Mtoto ndio huyu ako hapa. Na mimi ndo niko na mtoto.
Hebu tuone mtoto. Hebu tuone mtoto.
Eh? Na mimi ndo kusema.
Nani
Hautakalia sister yangu hapa.
Wewe ndio kusema.
Huyu ndio mtoto.
Huyu ndio mnasema mtoto wa Mike.
Huyo ndio unashuku hapa.
Huyu hata huyo mtoto anakaa mimi.
Ah, hebu nyamaza eti akai wewe.
Eh?
Hata una adabu. Hebu keti hapo kwanza.
Kwani lazima jinsi zikuwe zimefanana ama ni nini? Lazima mtoto akuwe anafanana na babake ama?
Huyu mtoto anakufanana.
Huyu hata ni mwanaume ulitoa wapi huyu? Wewe aseme eti mtoto amkai.
Huyu anakufanana.
Hebu nikuulize madam.
Tena wewe unatetea huyu.
Mike nisaidie na hii. Mike nisaidie na hii.
Wewe unatetea dada yako.
Hebu nikuulize madam, huyu mtoto.
Wewe unatetea dada yako.
Okay, huyu mtoto venye unasema, huyu mtoto unajua alizaliwa kwa process gani?
Eh.
Sister yangu aliniambia.
Alikuambia aje?
Alikuambia, na mbona unaongea ni kama ulikuwa?
Alikuambia aje? Alikuambia aje?
Aliniambia yeye na boyfriend wake, juu boyfriend alienda huko London.
Eh.
Waliagree huyu atumanishe mbegu.
Wakatumanisha mbegu.
Yes.
Eh.
Yes.
Alafu
Na sister yangu si ndio sasa hizo mbegu alitumia akapata ujauzito.
na sasa wewe unaingilia ukiwa na vita kaa nani na mtoto sio wako ama mtoto ni wako na mnataka okay, unajua wewe hata tangu ukuje mama mtoto hajachukua mtoto.
Mbona unaingilia ni kama hata aongei.
Ni ukweli hata aongei.
Sasa hata unataka kumaanisha mtoto si wake, mtoto ni
Unaona huyu?
Sijasema hivyo, sijasema hivyo, lakini just to ask.
wangu.
Mbona unaongea na ukali?
Hata angalia ndo.
Wewe ni kama wewe mama mtoto.
Hebu tuone ama wewe umenyonyesha huyu mtoto lakini hutaki kusema.
Ni huyo upuzi wa kusema eti mtoto si wako, eti akufanani. Eh?
Wewe hata ukiangalia huyu mtoto si anakaa wa huyu mama. Eh.
Eh.
We nani, hebu nikusaidie kutoa hizi stuffs hapa.
Wewe hata ukiangalia
Toka hapa.
huyu ndio anakaa kunyonyesha.
Hata mimi naona hivyo.
So unamaanisha sasa
Sasa mbona
Hebu zishike ziende hivyo kwani
unamaanisha
kulingana venye hata madam
Unajua swali, wacha niulize swali moja.
uliza swali moja.
So kwa hiyo sikiliza, sikiliza,
wewe umewahi niambia huyu hapa nikuulize kidogo. Umewahi
Eh.
sikiliza.
niambia huyu ni dada yako?
Eh.
Ukaniambia mtoto anaishi.
Ujaiona huyu?
Mimi sijawahi muona. Eh? Sasa
Wewe umeona huyu?
Mimi niko na swali yangu, niko na swali yangu.
hata yeye
Eh.
Niko na swali.
Uliza swali.
kwa hivyo kuna kitu
So anataka kusema hiyo mbegu alitumana si kuitumia ama ni nini?
Wewe sisi hatuongei hatujui.
sisemi mambo ya mbegu. Mimi
Si anasema mtoto si wake hadi anaweza kumkataa saa hii.
hata sina shida, sijasema mtoto si wangu.
Eh.
Na hata okay, kufanana si shida, na hata
Asi alisema mtoto amfanani.
Wachana naye ana edit video.
sikatai mtoto about si wangu ama ni wa nani.
Eh. Marcus. Shika hivi eh.
Juu kuna vitu mingi za kufanya ujue mtoto ni wako ama si wako.
Ndio hiyo.
Si ndio? Tunaweza fanya DNA tujue mtoto ni wangu ama si
Yes.
Tafanya.
wangu, si ndio? Na mimi hata sina shida na hiyo yoyote.
Ehe. Sasa mtoto yuko hapa.
Lakini mbona wewe ukuje na mtoto na ukae wewe ni kama wewe ni kama wewe na date ama wewe ni kama wewe nimeoa.
Wewe nyamaza. Unafikiria huyu msichana ulimtoa kwa kichaka ana watu eti unasema eti hakukwambia ako na sister.
First huyu dada yako.
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Una date mwanamke mwenye ujui ametoka wapi?
Wewe madam, tusifikalishe hapo, tusifikalishe hapo.
Nyamaza, nyamaza. Si umeuliza swali ndio ninajibu.
Juu wewe hata hufai kuwa
Sister, hapana, mimi sitaki
Ann, wachana yeye.
kwa hii story.
Ann, wachana yeye.
Juu hata hufai kuwa kwa hii story. Sijui hata wewe
Story Ann, wacha. Story
Muliniita nilete
ulikuwa
mingi, Ann, wacha.
mtoto.
umekuja ulete mtoto.
Story mingi sitaki saa hii. Wewe si umesema unataka
Wewe si ulikuwa unakuja ulete mtoto?
We hata we sisi unakuanga mpole sana.
si hivyo.
Unakaa hapa hata ukiambiwa mtoto si wake na unanyamaza.
Si anataka si amesema anataka kuona mtoto.
Juu wewe sister, mara yako ya kwanza sister yako akanidanganya. Akanipigia mapicha zenye sijui ni na nini nini nini. Kwa hivyo hiyo mipango yote mlikuwa mmepanga na yeye.
Wewe unadanganywa tu basi na wewe ni uko na akili unadanganywa aje hizo siku zote hizo miaka zote unadanganywa.
Oh, kwa hivyo mmenidanganya.
Hatuja hapa kuna mahali tumemdanganya.
Wewe sema kama ni excuse unatafuta ya
Okay, mimi sikatai, mimi ni mjinga.
Ni excuse
kunini? Wewe ni wale
Mimi nimekubali mimi ni mjinga,
anatafuta.
Eh?
mnanidanganya.
Eh?
Kuna kulingana na sister yako venye anaongea, anaonekana anakujua vizuri.
Nani amesema tunakudanganya?
Hebu ongeeni sasa nisikie. Juu umesema eti mimi si
Unajua kulingana na sister yako venye anaongea, anaonekana anajua hii mambo vizuri.
ni vile umeanza kwa kukana. Hata ungeangalia mtoto kwanza.
Siwezi kana.
Eh? Unakana aje mtoto?
Unajua venye unakuja.
Wewe hata unakaa daddy bit, hata vile tu unakaa, hata vile umevaa tu unakaa wale wa kuzalisha huko nje mnaacha.
Haina shida.
Eh.
Mimi hata sina shida. Kwani mimi ndio wa kwanza kuzaa ati naacha mtoto?
Hata
Okay, sasa madam umeongea ya kutosha. Unajua umeingia na kiburi ni kama umejua mambo inaendelea
si kiburi.
Ana kama anajua mambo mob.
hapa, si ndio? Eh, madam
Si kiburi. Ameanza kwa kusema eti hata nashuku huyu mtoto, eti mmepanga na sister yako.
Madamu uko na kierere mingi na hata wewe huku kwa hii story.
Tumepanga nini? Afadhali mimi niko na kierere.
wewe inakuumia wapi?
Eh?
Mbona inakuuma?
Mimi inaniumia hiyo ya kuniambia eti mtoto si wa sister yangu. Na mimi ndo nimekuwa nikichunga huyu mtoto.
Mimi sijasema, nisikize vizuri.
Sister yangu alinieleza eti hata huyo mtoto ni wangu, ni kudanganya na nadanganya.
Sijasema mtoto si wa sister yako.
Eh.
Anaweza kuwa ni wa sister yako lakini si wangu. Yeah.
Yeah.
Sasa sikia kiruka njia.
Anaweza kuwa wa sister yako ama awe wako lakini anaweza kuwa si wangu.
Anaweza kuwa wa sister yako lakini si wa huyu.
Sasa mimi naamini mwenye tumezaliwa na yeye.
Na
Huyo ndio naamini.
Unaamini akiwekwa mimba ulikuwa hapo?
Sasa wewe hakuna kitu utaniambia. Ulituma mbegu. Wewe mbona ulikuwa unatuma mbegu?
Lakini kitu mimi
Nilituma kwako.
unataka kumaanisha mbegu zako si kutumia
najiuliza. Okay.
Wewe, kwa hivyo wewe
ama Ah, ah, sasa unataka kusema nini?
Oh,
Ah, ah, hebu unataka kusema aje sasa?
Nimekuelewa. Kumbe unatuma sister yako.
Wacha kunitaja taja, jibu maswali za
Na ndio maana-
Nimemtuma aje?
mtoto.
Nimemtuma aje? Nimemtuma aje?
Hii mambo ya kuwachanga mtoto kila wakati mara sister yako mara
Okay, nani? Unaitwa okay, umesema unaitwa nani? Okay, Ann, kaa hapa.
Mimi naitwa Ann.
Kaa hapa nikuelezee.
Ann, kaa
Huyu
Nani kaa hapa? Eh, kaa hapo. Tusisimamiana hapa na tubebane kiwana, hata kama mimi sina kiti, wacha nisimama hapa nyuma yenu tuongeleshane. Ana, nisikize uone. Kusema ukweli, Ana, hii mambo, we unajua hii mambo mbona imefika hapa?
Mambo mimi sijui kwa sababu ndo wamenipigia leo nilete mtoto.
Hawezi
Unaona? Hata sister yangu pia yeye anakaa sijui aje
Na mbona
Na
anachanganyikiwa.
Mbona unaonekana ni kama unajua mambo mingi?
Mbona unakuja ni kama
Makelele.
Unajua saa hii si Keto huyo amesema anataka kuona mtoto, si ndio?
Na mbona sister yako amekuja ni kama alikuwa prepared kwa kitu fulani.
Na mtoto amekuja prepared na nini?
Kwa maneno, unaona amekuja kama ameanza kurusha maneno.
Hata atafuti.
Hata
Ni kushangaa na mahali tuko na bora babake ana
Mimi huyu sister yangu akitoka kwa nyumba hakuniambia anakuja kupatana sijui na nani. Hata sijajua huyu Mike ako huku Kenya, sijajua.
Na mbona hukunipata?
Mnanipigia simu hata badala aniambie ni Mike anataka kuona mtoto, aniambie tu kuna mahali niko nilete mtoto.
Mbona madam venye umeingia ni kama mtu ulikuwa prepared.
Sasa ndio ninakuja hapa. Hata nyinyi ndio mlikuwa mmepangana.
Asi ati alikuwa prepared, ni hasira ni ile
Mimi hata ndio
Hasira hasira ya nini?
Kunijali juu pali tumemuita anashangaa na pali tuko.
Nyamaza.
Na ako na
It's okay. Your sister is fat, ni siku ya kwanza kuniona, si ndio?
Ni siku ya kwanza.
Na mbona akakuja ni kama maneno imepangwa, ni kama
Kwani nimeanza aje?
Anakuja, sikiza.
Nimeanza aje?
Amekuja ni kama
Nimekuwa nikikuona kwa picha. Alinionyesha akaniambia huyu ndo baba ya mtoto. Kwa hivyo vile nimekuona tu hivi, hata nimeshtuka. Kwani uko Kenya? Nimeishi kuambia uko London. Kukaa tu hivi hata hatujajuana vizuri. Eti kwa nini uliacha mtoto? Eti kwa nini sister yako anabeba mtoto?
Madam,
Mike, hizi vitu zinanidisturb.
Ushaanza kuquestion.
Usidhani watu ni wajinga vile because Juu madam venye umekuja ni kama kitu ulikuwa umeprepare.
Hata sisi si wajinga bwana.
Naenda committee Mike, naenda ukikuja ukuje hivi, ukuje
Nimeprepare na nani? Mike, nikuulize swali yako sasa.
Uko sure huyo mtoto ni wangu?
Ah, nikuulize. Si umesema unataka kuona mtoto?
Mimi si nimetaka nakuuliza tu swali. Juu mimi nilikuwa na haja na kuona mtoto.
Ah, unataka kuona mtoto?
Nimekuuliza sure mtoto ni wangu.
Unakataa kumuona.
Nimekuuliza uko sure?
Unasema ati mtoto akufanani. Sasa swali yangu ni lazima mtoto akufanane.
Uko sure? Nijibu swali. Uko sure madam?
Ah, pia wewe nijibu swali yangu. Pia wewe nijibu swali yangu.
Usitake.
Lazima mtoto akufanane.
Uko sure? Uko sure mtoto ni wangu?
Niko sure mtoto ni wako.
Sasa tukifanya DNA huyu mtoto ni wangu.
Tutafanya Atakuwa wako.
Atakuwa wangu.
Na wewe mbona unaingilia? Wewe umeoleka, si kwa ubaya. Uko na familia yako?
Mimi naishi kwetu, ndio maana nilikuwa namshikia.
Haujaoleka?
Hizo ni mambo za kwangu, acha kuniuliza mambo za kwangu wewe.
Wewe hujaoleka, na
Shughulika na mambo ya huku. Mambo ya kwangu yanakuhusu nini? Hiyo ni private life.
Si hivyo, huyu
Shughulika na hii hapa.
Mbona madamu kuja kwa mahali?
anasema ni sister yako mdogo, wewe hujaoleka na wewe unaingilia bwana ya wenyewe.
Wachana na mambo ya kwangu. Unaona, tuongelelei kama nimeoleka ama sijaoleka. Tunaongelelea mambo ya huyu mtoto anakanwa na huyu mwanaume ako hapa.
Okay, sasa kitu tunataka tufanye. Tunataka tufanye kitu kimoja. Tunataka hapa tukue na justice ya kila mtu. Tusipingane na hata wewe ngoja. Watu wakipatana ulikuwa tuseme walipatana. Hatujui walipatana ama hawakupatana.
Unajua first time tukiongelea mambo ya huyu
Ulikuwa?
Sitaki kujua kama walipatana ama hawakupatana.
mtoto.
As long as mtoto ako hapa. Sister yangu ameniambia huyu ndo baba ya mtoto.
Mimi kitoo Huyu hafai kuwa hata kwa mjadala kama hii ati tukiongelelea mambo kama hii.
Sitaki kujua walipatana ama hawakupatana. Wewe nyamaza. Mimi niko hapa juu ya sister yangu.
Sister yako akiolewa unaolewa na yeye?
Lazima nimfuate hapo nijue ni nini inaendelea.
Unaolewa na sister yako? Ama ndio maana hujaolewa na ndio mkubwa?
Wewe nyamaza. Kwani umemuoa? Umemuoa?
Swali yangu ni Mike, tulikuwa naja na mtoto na kumuona.
Sasa ulikuwa unaitisha defense ya nini?
Na, Sikiliza.
Sisi tulikuwa na makelele pale.
Ni defense tumeitisha ama ni mtoto umeitisha?
Haya.
Si umeitisha mtoto?
Mbona
Tunataka tujue haya sasa haya.
Ama mlikuwa mmeplan aje?
Haya, umesema unaitwa Ana, Ana ni sasa.
Ukikuja?
Poa.
Tunataka sasa tujue kama huyu mtoto na huyu ni wa huyu na hawa wamekuwa. Sasa sisi tuko na evidences zetu zinaweza fanya tujue. Na mkikataa tufanye hiyo kitu tutaamini kuna uongo nyinyi mnatuendeleza.
Mjue mtoto si-
Sawa.
Sasa mnasema
So before sasa before mimi nifikie kwa hiyo kitu nataka kufanya kwa nyinyi wawili, hata wewe tunaweza kufanyia hiyo kitu. Wewe tunakufanyia hiyo kitu. Sitakwambia nini tunahafu kufanya. But so correct, so umesema mtoto ni wa huyu. Na tunataka pia si tujue ukweli.
Sawa.
So kuna kitu mimi nataka kufanya. Na before nifanye hiyo kitu, nimewapea last chance dakika mbili mbili. Hizo zote ni dakika 6. Mbili mbili mbili. Kila mtu tu aongee ukweli wake. So tukikuja mimi nikirudi hapa saa hii nitawaomba kitu, kila mtu anipee kitu yenye nitataka kutoka kwenu. Ukikataa ni wewe ndio utakuwa victim.
Na ukinipea hiyo kitu utanipea, mimi nifanye mambo yangu.
Wewe uko sure hujalipwa ama hamjapangana?
Na nikimaliza niwapee majibu.
Eti tu ni hapa kitu tukupee kitu alafu
Mimi sijalipwa na mtu yoyote. Mimi sijasema mnipee kitu ati mimi sitaki pesa zenu.
ni nini?
Sawa? Kuna kitu ndawaitisha.
Labda mmeongea hapa ndio ukuje useme mtoto si
No, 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 no.
Mnajua pia
wake.
Wacha niseme kitoo, mimi si baby nini.
Haya, ambia nini ukweli?
Huyu mtoto
na niulize, unajua swali yangu ni naona kila wakati tukionana lazima tuonane place kama tunakaa ni kama amekuja kutuhoji.
hakuna.
Mnaelewa?
Nani huyo?
Okay, lazima niwahoji because nimekuwa London, ni wewe uko Kenya, si ndio? Nimetuma mbegu, nimetuma mbegu.
Mbona huwezi pa lazima
Mbona hizo siku zote kama ungejitokeza hata tungefika hii stage tumefika. Unaona?
uite kitu ili akuje.
Lazima ningemuita because I want to know the truth.
Hata nyinyi mko na ujinga sana.
Mimi sikatai, si umesema mtoto ni wangu.
Eti
Hata hakuna makelele. Wewe mwenyewe umesema mtoto ni wangu, si ndio?
Na sijasema kuna makelele we.
Na mimi sikatai.
Ulikuwa ukatae, lakini ulikuwa ukatae.
Sikatai.
Sasa hii ukatai.
Juu kitu ya kwanza mimi nitasimamia DNA kama
Ni sawa.
Ama wewe hata uzalishi, labda mbegu ulituma hata si zako.
tutafika.
Ndio maana uko confident ukisema mtoto si wako.
Oh.
Ama ulienda ukachukua ni za wenyewe kwa sababu uko very confident unasema mtoto si wako.
Kwa hivyo hazikuzalisha. Madam, unaonekana unajua mengi, lakini
Hapana, ni kwa sababu hapo unakana na wewe ndio ulituma mbegu. Ama hizo mbegu hazikuwa zako.
madamu unaonekana unajua mengi because
Ulienda ukachukua mbegu. Unaona hata unasema eti mtoto eti hakufanani. Wewe labda unajua wewe mwenyewe unajijua.
Kwa hivyo mbegu haikufanyi.
Ama labda mbegu isikuwe si zake, alichukua za mtu mwingine.
Na hata kama na wewe ndio ulituma hizo mbegu.
Kwa hivyo mbegu hazikufanya kazi.
Kwa hivyo wewe ndio unafaa kutuambia mbegu ni za nani ulituma.
Ndio maana anakataa mtoto.
Oh.
Yes. Kwa sababu mbegu zilitumiwa zenye ulituma na wewe ndio ulituma.
Ama
I see.
Yes.
Haya, na swali, mbegu
ulinitumania mbegu si hizo.
Yes.
ziliwekwa, na swali, mbegu ziliwekwa mahali ilifaa ziwekwe. Pia mimi nauliza hilo swali.
Ulituma mbegu wapi? Kwa sababu hukuzituma na simu, si pesa utume na simu.
Ndio nauliza.
Ulizituma zikaenda wapi?
Oh, umeongea vizuri madam. Hata
Kwani ulimtumia au kumtumia? Si ulituma kwa
umefanya
Sasa mnataka kusema daktari aliweka mbegu yake.
hospitali yenye ulikuwa unataka zifanywe hiyo procedure. Yeye alituma mbegu wapi?
aliweka mbegu ya daktari.
Yeye ndo atuambie alituma juu alikuwa anaongea na huyo daktari, alikuwa anaongea na hiyo hospitali.
Alituma.
Huyu kazi yake alikuwa aende tu awekewe na yule daktari.
Ni azae.
Yeah. Kwa hivyo wewe ndo mwenye mbegu, wewe ndo utuambie.
It's okay. Mimi hata sina shida, sina shida.
Kwa hivyo usituletee maneno zako.
Na madamu unaonekana unajua mengi
Usituletee.
Haya, madamu, penye tumefikia,
kulingana na venye unaongea.
Mimi nimenena yangu.
mumeongea dakika mingi sana.
Sawa. Wacha mimi nitatafuta njia zangu nijue mtoto kama ni wangu, sina shida.
Haya, madam, mumeongea okay.
Na usipige makelele, mtoto amelala.
Ah, it's okay.
Mumeongea almost 30 minutes sasa.
Mimi mtoto nikijua ni wangu sina shida kumshughulikia.
Wewe nyamaza ukijua. Kwani
Lakini ulikuwa
Lakini
mbegu zenye ulituma ni
ukatae.
nikipata si wangu
za nani?
Haya, Mike, ngoja Mike.
Nyamaza.
Sawa.
Mike, due to the respect my friend.
Kama huwezi zalisha useme,
it's okay, it's okay.
Kaa hapa nikuonyeshe.
siku tunatuma mbegu na huko.
Kaa hapa nikuonyeshe. Madam, fanya hivi. Umesema unaitwa Nancy?
Naitwa Ann.
Ana, aya, Ana. Sasa kitu yenye nilikuwa nataka kuitisha, this is the time nataka kuitisha hiyo kitu. Na uko na simu yako?
Simu tuliambiwa hiyo ni kitu private. Unataka kufanyia nini simu yangu?
Haya, si hivyo uko na simu yako?
Na niko na simu.
Sasa mimi kwa utafiti wangu na heshima na that inaitwanga heshima na taadhima. Heshima na that. Hiyo kitu ni taadhima.
Taadhima.
Hiyo word. Naomba tu tafadhali unisaidie na simu yako na unisaidie na simu yako.
Ya nini?
Umeona vile nilikuwa nakwambia?
Yeah.
Ya nini simu yangu?
Si nilikwambia wamepangana.
Only that.
Si
Simu yangu ya
Hakuna
nilikwambia huyu mtu
nini?
kupangana.
amelipwa.
Nisaidie na simu yako na unisaidie na simu
Simu ya nini?
Na wewe
yangu.
Hatujapanga.
sisi pia wewe.
Simu ya nini? Acha niulize simu ya nini?
Mimi nisaidie tu na simu.
Kwani mko na wazimu saa hii?
Hakuna. Sasa wewe unataka sikiza.
Mko na wazimu saa hii
Sikiza.
Na
mnanitisha simu yangu.
Mbona simu usipeane?
niliwaambia huku kwa kichaka mnaniita.
Si
Mbona usipeane yako? Simu yangu ya
Si yangu ndio hii.
tumepingana sana.
nini?
Yake
Si yangu
Nilikwambia mnaniita mniibie.
ndio hii.
ndio hii.
Ameleta yake, leteni zenu.
Nilikwambia mnaniita mniibie. Hii ni Nairobi bwana.
Simu yangu siwezi wape, mko na wazimu sasa.
Hii ni Nairobi. Sisi wewe nilikuuliza ni wapi huyu wanajiita London huyu ama ni mwizi wa simu?
Simu yangu siwezi wape.
Wewe
Mimi ni mwizi wa simu, mimi mtu
Mwizi wa simu.
Bagas.
nimemtumia milioni mzima.
Ati sisi ni wezi wa simu. Huyu anatuita sisi.
Huku kwa kichaka mmekuwa mkiniita
Sisi.
Huyu madam, kama nimepea sister yako more than 1M, ninaweza muibia simu ya nikakuja
Anaweza mfungulia biashara akuje tu kumuibia simu.
Si ati anaweza.
nikambaia simu ya
Hebu nikuulize, kujua mtoto ni wako ama si wako, simu inaingilia wapi?
Okay, madam fanya hivi. Yvonne hatuna ubaya.
Okay, mimi sijaitisha simu.
Sisi, Yvonne, si wewe ni rafiki yangu. Leta simu.
Sasa kama mnaweza taka nitoke wazimu, ni simu yangu siwezi wape.
Na
Na siwezi.
Simu inaingililia wapi na kujua mtoto ni wako?
Sasa hii kidogo unaona?
Na simu inaingilia wapi kwa mtoto?
Mimi nilikuambia hapa kuna propaganda, mkasema
Unaona nilikwambia huku unanileta ni wapi?
Kwani sasa hizo mmekuja kufanya hapa ama ni nini?
okay, fanya hivi. Haya, fanya hivi, fanyeni hivi.
Hapana, si ati si uko sure mtoto ni wangu.
Mimi fanyeni hivi.
Mbona msimpee kitu?
Simu
Sikiza.
Mbona usimpee kitu kidogo kama simu?
inaingililia wapi na mtoto? Simu inaingililia wapi na mtoto?
Simpe tu kitu
Haya,
Simu inaingililia
kidogo.
mnataka tu simu. Simu ndio itasuluhisha hizi mambo zote.
wapi na mtoto?
Ni simu itasuluhisha.
Ehe, labda
Apeane tu.
Na hii simu inasaidia aje kujua
Ni simu itasuluhisha. Ah,
Okay, hiyo
kama mtoto ni simu si
mimi nitakuonyesha.
inasaidia kulingana na huyu.
DNA.
Si
Mimi
Simu si
mimi.
ndo
DNA.
Mimi nitashughulika na mambo yangu.
nakwambia simu ni DNA kwangu.
Wewe vile unaongea hata ni kama unajua mnatuibia simu.
Ah, si kuwaibia simu.
Juu simu ina wapi?
DNA ni kulingana na wewe?
Simu itanisaidia mimi kama sasa leta simu nikuonyeshe, leta simu yako.
Na kulingana na simu ya kwako. Siwezi
Mi sina shida. Eh? Na ukae hapa.
Huyu sinakaa hapa.
Hii simu unakaa nayo hapa.
sisi
Eh.
Sinakaa hapa.
unampatia, mimi siwezi mpatia yangu. Na unampatia ya nini yake?
Mimi nakaa hapa. Wewe wacha kuconvince nani an nini na
Kama ina
Simu ni ya nini?
anaitwa an.
Si yake yenyu ilikuwa gani?
Kwani simu?
Huyu shida yake ni gani huyu?
Mbona shida yako madamu?
Ai, hadi unamuita madam.
Simu.
Sasa hii nimekuwa madam.
Yeah.
An, leta nikuonyeshe.
Mbona usipeane simu?
Ana ameleta yake.
Hii simu ninakuangalia vizuri sana.
Na nimeweka pamoja na ya Mike.
Ninakuangalia vizuri sana.
Ana ameleta yake, Ana ameleta yake.
Hii ni Nairobi, hii ni Nairobi hii.
Wewe tusaidie na yako.
Hakuna simu nawapatia.
Peana tu kama ndio itafanya wani
Ivoni tusaidie.
Hakuna simu nawapatia, hakuna.
wapatie. Wapatie ndo sasa ni huyu
Peana simu.
Sasa hakuna simu napatiana.
Sasa tukifika kwa DNA, kama unaogopa simu iangaliwe na DNA.
Kama mnataka nitoko si.
simu inakujia wapi na kuona mtoto?
Simu inakujia wapi na mtoto?
Hiyo ihusikani na mtoto. Hiyo ni
Na nini na
Simu
kazi yake.
simu na mnalitisha simu ya nini?
haihusikani na mtoto. Tumeacha
Inahusikana na
Yangu
kupingana.
Simu
eh?
nimemaliza.
Ndo mtufungie hapa na makamba
mnanitisha ya nini?
Mimi
tusipigie watu.
Simu mnanitisha ya nini?
kazi yako na wewe nimemaliza.
Hapana.
Tumesema tufanye DNA.
Hapa tuko kwa kichaka. Mnachukua simu ndio tusikall watu tuambie tumetekwa
Hapana.
Mike, acha nikwambie kitu kimoja.
wanyara hapa. Hapana.
Kama madamu atoi simu, amka tu uende tafadhali.
Mimi nitaenda tu because
Hakuna simu na anaenda wapi na mtoto?
Mike, amka tu uende Mike.
Na mtoto?
Sikiza.
Wacha nikurudishie simu. Si umekataa?
Si umekataa kupeana
Wacha
Kukataa nini?
simu. Sasa
amka aende.
Simu kwani ni DNA?
mimi niende basi. Sasa tunaongelelea nini?
Nani?
Simu ni DNA.
Kama alete na si ulete simu.
Kama ni simu,
Simu ni hakuna
Leta tu
kama ni simu
simu naleta.
simu.
inaweza mnaweza
Leta tu simu.
Tunaongelelea nini hapa?
Hakuna simu
Kama hata
wapatie tuone.
naleta.
simu, kama
Nani?
Hakuna simu
Ongea naye.
huwezi aminia mtu simu, utaaminiaje mtu mtoto?
naleta. Naamini huyu simu.
Mbona usimwaminie?
Na tumejuana na yeye juzi.
Kama sikiza, sikiza eh. Si mimi
Mimi okay, mimi siwezi ingilia mambo yako na yeye.
Sasa ongea, aya, ongea
nyamazeni niongee na yeye. Si mmesema eti
Na yeye
naye, aya.
tumejipanga.
aje, si ni wewe ulimleta?
Mnyamaze.
Ongea naye, ongea naye.
Si ni wewe ulimleta?
Aya, sis, si mimi umeniita kwa kichaka nikakuja. Si ndio? Na huyu mwanaume anakaa ni kama amelewa bangi hata ajielewi, eh?
Mimi ukiniona nakaa mtu ajielewe.
So wachana na yeye. Sawa sawa. Kwa hivyo mpatie tu simu ndio tu ni mwizi yeye ni nini?
Si mimi sitaki simu.
Peana tu simu. Tuone vile huyu sijui ni wakili wake ama ni nani amsaidie.
Lakini swali yangu ni simu na mtoto inahusika wapi?
Sis, wachana na yeye. Si wamesema hiyo simu ndio atatumia. Hata sisi hatujui. Kwa hivyo mpatie.
Mimi hata situmii simu, mimi sitaki simu.
Haya, tupeane simu.
Mimi sina haja na simu yako so.
Sijui peana tu simu tuone.
So unapatia na
Hata yenye nilikubaia.
Leta.
kwani kuna simu ulinibaia tena?
Leta simu tu, achana naye mtenda. We! Wewe. Mike. Kuja, kuja, kuja.
Sasa tumekuambia ni simu. Mike cheki.
Ndio hii simu inapeanwa, leta simu na wewe.
Leta simu.
Sitaki simu iko wapi?
Mike wewe ndo dawa hapa.
Iko wapi hiyo bagi yako?
Leta simu. Mike kuja hapa.
Ndio hii simu. Ndio hii. Kuja tumalize hii maneno.
My people.
Tuone muongo ni nani.
Na simu kwanza inaangaliwa wapi?
My people. Tuna sanitize hizi simu my people, wakijua hawajui tuna sanitize. Oh, leta
Na simu inaangaliwa nini kwanza?
simu. Ndakwambia inaangaliwa. Mike kaa hapa. Si simu zimetolewa. Fanya hivi. Si simu hizi simu kuna ya Mike, kuna yenu. Marcus, ndugu yangu. Tuko na simu tatu hapa. These are the best phones we have, eh? Na hakuna simu ndogo hapa. Hizi simu weka hapo kwa lapi. Weka kwa lapi uweke hiyo kitu. Wacha kuna kitu anataka kuweka. Kuna kitu anataka kuweka.
Na ninakuona vizuri sana.
Si eti anaenda nazo, muone.
Nitakuona.
Si hata yangu ako nayo.
Anasikia director, unaonwa, anakuona.
Si juu mko pamoja, juu mko pamoja.
So my people, okay, wacha tuifanyie kitu kidogo. I think hapa tusipingane na sitaki tuongeleshane tena.
Ni sawa.
Mtu asiongeleshe mwingine. Simu zitoe majibu yetu, sawa? My people, mimi nimesema thank you whichever time na hatuwezi pikia hapa kelele 15 minutes hiyo simu simalize mambo yenye iko. Marcus, weka 1 year. Sawa?
Kwa nini ni nini?
1 year, 1 year, 1 year. Weka 1 year, 1 year, 1 year. Sawa? So my people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Wacha tupitie hizi simu tuone ziko na nini. Mimi nimesema thank you na hizi simu ndo zitatuambia ukweli, tujue mtoto ni wa huyu ama si wa huyu, si ndio? Si ndio? Tupatane next time. Peace. Bye bye.